Tumekuwa tukiona na kusikia matukio kadha wa kadha yakitokea ikiwemo binadamu kuzaa watoto au mapacha ambao wameungana vichwa, wengine wakiwa wameungana matumbo. Lakini hii nyingine kali zaidi ni kwamba kuna taarifa ya mbuzi kuzaa mtoto ambaye ana miguu 8, masikio 3, jinsia mbili ya kike na ya kiume. Huyu mbuzi amezaliwa katika kijiji cha Imarauduki, kata ya Usagara, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Na tukio hili limetokea juzi of course, ambapo wananchi wa kijiji hicho cha Imarauduki wamezungumza pia kuhusiana na tukio hili, kwa sababu ni tukio ambalo kwa wao wamesema sio la kawaida kijijini hapo, ingawaje kumekuwa na matukio kadha wa kadha yakiwa yakiripotiwa, ikiwemo la miti kuanguka na kusimama tena. Yani kwenye kijiji hicho kumekuwa na matukio kama hayo, lakini hili la mtoto wa mbuzi kuzaliwa akiwa na miguu 8, masikio 3 na jinsia mbili limekuwa tukio la kusisimua na la ajabu zaidi katika kijiji hicho cha Imarauduki, kata ya Usagara, wilayani Uyui, mkoani Tabora.
Mi naitwa Gote Gwesa, mkazi hapa Isunuka. Nilipomwona ilikuwa mida ya saa 5 mchana hivi hapo jana. Nikamsaidia nani hapo. Nikamsaidia kumzaa nani, kumsaidia kuzaa. Kwa mpaka sasa hivi miguu miwili zilitangulia kutoka na kichwa. Ilipotoka miguu miwili hivyo, nikamtoa. Nilipomtoa nikapata tena miguu kama miwili tena zime nani. Lakini kwa kushangaa sana nilipoona miguu zinazidi kuongezeka, alafu kichwa kenyewe kina nani, kipo kipande kama kiwili, macho tofauti, masikio matatu, miguu minane. Nikahesabu miguu minane. Mama alikuwa shamba, nikamkimbilia, nikamwambia. Nilipomwambia naye akampigia mwenyekiti hapa. Mwenyekiti naye alipofika akashangaa, na watu wengi tu walishuhudia hapo jana.
Mi kwa jina naitwa Soda ni Nyanda Kanyenyera na kaya kijiji cha Imarauduki Isunuka. Kwa kupata hizi taarifa nilikuwa napita njia natoka kulima, nilikuwa na ng'ombe. Akaniita huyu mama wa hapa ambaye ni shangazi yangu, akaniita, we baba hem njoo. Nikaja. Akasema sisi tumesikitisha na tukio fulani, mbuzi imezali kitu, yani kwenye halifanani. Nikasema kitu gani? Nenda ukaliangalie. Nikaenda kuliangalia. Yaani mbuzi yenyewe ina masikio matatu, alafu ina miguu minane. Nikasikitika sana, nikauliza mbuzi yenyewe iko wapi? Wakanionyesha mbuzi hii hapo. Baada hapo tukachanga mawazo, sasa tufanyaje? Ile maana imenani hivi. Akasema ni Mungu mwenyewe tu amefanya hivi. Hakuna sila kufanya. Tukaiangalia tu basi, tukashangaa tu hapo, tukabidi tukairudisha, tukaitunza mahali husika. Tukawapigia viongozi ili waje waone na wenyewe tukio kama hili. Mimi siwezi nikalichukulia hata laana wala ni baraka. Yaani haya ni matukio, yani ni kumwendelea kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Kwenye laana halipo, kwenye baraka halipo, yani ni matukio tu ya kiaina tu, yani aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu.
Mimi jina naitwa Idi Juma Mdewa, ni mwenyekiti kijiji cha Imarauduki. Jana mnamo saa 7 nilipata taarifa kutoka kwa mfugaji kwangu Msabila ambaye alinihitaji nifike nyumbani kwake ili nishuhudie maajabu yaliyotokea zizini kwake. Baada ya kufika, nilifika nikakuta mbuzi jike kazaa mtoto ambaye alikuwa na mambo ya kushangaza. Amezaa mbuzi mmoja ana masikio 3, kichwa kimoja, ana miguu 8, umbile la kichwa linafanana kama binadamu. Baada ya kupata taarifa hiyo, baada ya kujionea, ndipo nilipoamua kusambaza taarifa na kuwapatia taarifa viongozi wangu wa ngazi za juu, mtendaji kata, diwani pamoja na mheshimiwa mbunge.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Abisalomi, mkazi wa kijiji cha Imarauduki, naishi hapa. Huenda ikawa ni mojawapo ya baraka ambayo jitokeza katika kijiji hiki. Hii tokeo geni la mbuzi, maana matokeo mengine yalikuwa ya miti kuinuka, iliyokuwa imeanguka inainuka, ndio yalipokuwa yanajitokeza hayo matatizo ya miti miaka iliyopita. Ili la mbuzi ndio la mara ya kwanza kuona mbuzi anazaliwa na miguu 8 na masikio 3. Itakuwa ndo mara yetu ya kwanza katika kijiji hiki. Tuseme tu tangu nimekuwa ndo hii ya kwanza yani kuona tukio kama hili.
Alikuwa akizaliwa hata ng'ombe akizaa mapacha, Enzi za mababu zetu, yule ng'ombe wanambeba wanampeleka sehemu za mtemi, yani mtemi. Kwa Kinyamwezi hapo tulikuwa tunamchukulia mzee mmoja anaitwa mzee Mdeka. Basi yule ng'ombe anapelekwa pale Ikulu, anakaa pale. Sasa baada ya kuzaliwa huyu mbuzi, kwa kali tulionayo sisi, ndio maana asilimia kubwa tumesema lielekee katika serikali, kwa sababu mambo ya utemi yalishaisha. Ikana. Sasa sielewi kwa mila ya leo hii mnyama anayetokea kuzaa mwenye miguu 8 tofauti na miguu miwili inakuwaje katika karne ya leo hii? Ila kizamani walikuwa wanasema makitagogansi.
Bado mpaka leo hii hakuna sababu maalum za kibiolojia ambazo zimezungumzwa kuhusiana na tukio hilo, ingawaje matukio haya yamekuwa yakitokea sehemu mbalimbali duniani ikiwemo India. Kumekuwa kukiripotiwa ambapo mwishoni mwa mwaka jana kulitokea tukio la ng'ombe kuzaliwa akiwa na vichwa viwili. Kwa lugha ya kitaalamu tukio kama hili, yani la wanyama kuzaliwa akiwa na vichwa viwili au macho manne, yani abnormal, kitaalam linaitwa ni polycephalic. Kwa hiyo bado lakini hakuna sababu au chanzo maalum kinachoweza kueleza kwa nini hali hii inatokea. Baki na sisi Bongo5 kwa kila tukio lolote litakalojiri, liwe la burudani, siasa, michezo, teknolojia, sisi tutakupa moja kwa moja. Subscribe kabisa YouTube channel yetu ya Bongo5. Pia usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Jina tunatumia Bongo5.